Lakini mimi sio msemaji wa serikali. Ningewaomba wanahabari wenzangu, pamoja na kazi kubwa mnaofanya ya kuhabarisha, kwa jambo zito kama hili, ningeshauri mpokee taarifa official kutoka kwenye mamlaka. Taarifa zozote ambazo zinatoka katika engo ambazo sio zenye mamlaka zinaweza zikazidi kuzua taharuki. Kwa hiyo najua sisi tunapenda story, najua sisi tunapenda content, lakini kumbukeni content hii inahusu uhai wa watu. Lazima tunapoisema basi tuangalie uhai wa watu, tusiangalie tu content ya kuzipeleka tu. Kwa hiyo jitahidini sana katika kipindi hiki kigumu, content yenu iwe official, iwe official. Mkitoa tofauti, Watanzania wataendelea kupata taharuki ambayo haihitajiki. Ningewaomba sana wanahabari wenzangu, so far so good, mnafanya kazi nzuri sana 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 sana, lakini ombi langu ndio hilo. Pale wako viongozi, wameniambia pale mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Lukuvi, kabla jioni ya leo saa 1 watatoa official statement, idadi ya watu waliofariki, idadi ya majeruhi, nani wako hospitali, hiyo ndio taarifa rasmi. Lakini mkianza kutengeneza stori zenu kwa hisia, sio sawa, hasa katika jambo linalohusu uhai wa watu. Lakini Mungu atatustiri inshallah, jambo litaenda salama, na nimeona juhudi zenu na juhudi za Watanzania. Pale nilifika chini, jamaa ananiambia basi tuache. Asante.
Umefika chini, jamaa anasema
Hapana, hapana, natosha, natosha, nimezidiwa. Asante, asante.
Pole. Pole. Bwana, huyo ni Haji Sunday Manara baada ya kutoka, na alikuwa akizungumza baada ya kufika chini. Labda tungesikia kidogo kwa sababu watu kidogo, kwa sababu Haji ni mtu mwenye nguvu na unaposema jambo watu wanaamini kile ambacho unakisema, na kwa sababu ulisema kuna ulisikia anasema kidogo, ungemalizia hiyo sentence tu.
Siwezi shekhe, inatosha kwamba kuna jambo ambalo kusema ukweli watu wetu wanapigana kuliweka vizuri.
Ndio.
Tuwapongeze sana. Unajua kama kuna wenzetu sasa hizi na joto hili na jua hili, ina kibinadamu hai, unajifikiria ungekuwa wewe. Mfano mimi kwetu Kariakoo mara nyingi nakuja na mimi naenda madukani, naenda wapi, najiuliza swali, najiuliza swali no.
Labda tusimame kidogo kaka. Tusimame kidogo kaka.
Ninajiuliza swali, hii ingekuwa upande wangu au upande wako ingekuwaje? Ndio maana nimeomba tuyaache mamlaka za serikali zitoe official statement. Tusijipe jukumu la kuwa wasemaji, tusijipe kabisa katika jambo serious sensitive kama uhai wa watu, tusijipe jukumu hilo. Yaani sawa, sisi tunatafuta content, tunatafuta habari, tunatafuta story, tunatafuta kuwa wa kwanza kwa, unajua shida ya Tanzania tunapenda kuwa wa kwanza kuposti, lakini niwaombe, hapa kuna uhai wa watu, hapa kuna uhai wa watu. Maslahi yetu ya vyombo vyetu vya habari na content zetu yasiyo priority. Priority iwe uhai, na wenye mamlaka ya kusema ni serikali, ndio tuwapa dhamana hiyo. Basi mimi ningeomba nyinyi waandishi rudini, najua na nyinyi mna maumivu, mna jamaa zenu
Sana sana kaka.
sana.
Manara, mmoja kati ya watu ambao wameguswa na wamefika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuwafariji, lakini pia kutia nguvu, na tumeona aliramani kupitia DSM Rozi na alikuja kama msaada na amezungumza kwa namna yake.
Hapa Kariakoo ni zoezi zima la uokoaji ambalo bado likiwa linaendelea hapa kwa kasi kubwa mno, na huenda siku ya leo likaleta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.